Ambayo inakuwa polepole. Haijalishi ulitegewa mtego gani, haijalishi ulikula sumu, haijalishi watu wamekusema, haijalishi watu wamenongoneka, haijalishi ni kitu gani kimekupata, haijalishi ni nini iko mbele yako, haijalishi ni nini ilitokelezea nyuma yako. Hata kama ni historia, uko na historia mbaya, watu wanasema huyu mwanamke huyu, yani umepata ndugu wa kukuoa, anataka kukuoa, lakini historia yako ya nyuma ni chafu. Watu wanasema alikuwa kahaba, alikuwa malaya, uko na watoto karibu 5, alikuwa sijui hivi, hawezi oleka. My friend, Yesu anasema hiyo mzigo nipatie mimi, najua kusafisha majina ya watu. Yeah? Ninajua hiyo mzigo ya jina mbaya, ninajua kusafisha. Kwa nini ninakuambia hivyo? Mungu anajua kusafisha. Anasema umpatie yeye. Biblia inasema Yesu alienda kisimani, akiwa amekaa pale, mwanamke kahaba akakuja, anaanza kuteka maji. Yesu anamwambia nipatie maji ya kunywa. Anamwambia Yesu, wewe sisi na Wayahudi hatujangamani, nitakupatia maji. Akamwambia I wish ungejua anayekuomba maji ya kunywa, ungemuomba maji ya uzima. Akamwambia haya maji utatoa wapi, utatekana nini? Wewe heshima, tulijenga historia ndefu, lakini baadaye Yesu akamwambia nenda ukaite waume wako. Akasema sina. Na Yesu akamwambia hata yule ambaye uko na yeye sio wako. Unaona mara that jina inabadilika. Jina linaanza kubadilika. Aliyekuwa kahaba aliposikia hiyo habari, Biblia inasema alirudi mjini, akaenda kuambia watu njooni, njooni, njooni. Hapa Yesu pia anasema njooni wenye shida. Huku yule mama anasema njooni mkaje mkamuone yule mtu ambaye aliniambia siri zangu, aliyeniambia nina siri na ninaona ni yeye ni nabii. Masia. Mwanamke kahaba akageuka kuanza kuhubiri Injili. Haijalishi jina lako limechafuka aje, wewe rafiki, hiyo isikusumbue. Yesu anasema leta kwake, leta kwake. Hataki kujua wewe ni mchawi kiwango gani, leta. Kuna mama pia ambaye ni kahaba. Biblia inasema wakati Musa alituma na kina Yoshua kwenda kuspy Yeriko. Huyu mwanamke ni, I think ni Yoshua. Huyu mwanamke akawaokoa. Unajua mwenye aliokoa kina Yoshua kutokana na jeshi la Yeriko, alikuwa ni kahaba. Wakati Yoshua ametumanisha the spy, alikuwa kahaba. Kahaba ndiye aliwaokoa, akawafunga kwa nyumba. Alafu anajua kuna watu wametoka wamepita hivi, akasema sijawaona. Ikifika masaa ya usiku ya saa 8 akawavukisha kwa ukuta. Kahaba wakati Yoshua ana attack Yeriko, Biblia inasema Yoshua aliwaambia wale, fungeni kamba ya red kwa hiyo nyumba yake, ili wakati ukuta inapoanguka hiyo kamba ya red mtaiona. Yeye the danger part of it. Mtakapoiona huyo anaokolewa na familia yake yote. Ni kwa sababu gani Mungu anabadilisha jina? Mungu akibadilisha jina, haijalishi imechafuka kiwango gani, anasema leta hiyo mzigo kwangu, leta. Lakini leo hii watu hawataki kuletea Yesu mzigo, wanataka kupeleka kwa watu wengine, watu ambao wanawanyonya pesa. Wanasema ati tuma 1500. Anakuambia hivyo, tuma 1000, panda mbegu, fanya kitu fulani, hii dawa itakufanyia nini? Wewe ishindwe riswa. Mungu anasema leta mzigo bila pesa, leta mzigo wako, ni mimi nitakupatia yangu rahisi, utakula bila stress. Lakini kuna watu hawataki kuondolewa shida zao. Kuna watu aina hao wamekuja kanisani, ndio wameingia kwa gari ya Yesu. Wakati wako ndani ya gari, badala wachukue mzigo yao wampatie Yesu, bado wameziweka kwa kichwa. Wako katika ibada ya Mwenyezi Mungu, wako katika nyumba ya Baba, lakini wamebeba mizigo katika mioyo zao, wamebeba watu kwa mioyo zao, wamebeba mashida zao kwa mioyo zao. Ili hali wako katika nyumba ya Mungu, Mungu anasema nipatie hiyo shida yako, nipatie hiyo hali yako, nipatie hiyo status zako, hiyo vitu ambavyo zinakusumbua. Rafiki, ni masaa ya maombezi. Ninataka ukasimame kwa miguu yako, umwambie Baba, kumbe nimeingia kwa nyumba yako na bado nimebeba mzigo wangu. Kumbe nimeingia Kwa nyumba yako na bado nimebeba shida zangu. Asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, sijui ni mzigo gani umebeba, ninataka uisalimishe katika uwepo wa Bwana. Surrender everything in before God. Patia Yesu. Ninataka uombe, uombe, mwambie Baba, maana neno lake linasema nini? Mjifungeni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Chukueni mzigo wangu ambaye ni rahisi, munipatie yenyu ambayo ni mzito. Huko katika kanisa na bado wewe ni mgonjwa, huko katika kanisa na bado shida zinakuandama, unaomba lakini mambo haiendi vizuri kwako. Rafiki, ni masaa ya kumwambia Baba, niliokoka kwa sababu nilijua wewe utabeba mzigo wangu. Siwezi ingia katika hii meli na bado nimebeba mzigo. Ninataka upatiane Yesu hiyo mzigo wako ambaye inakufanya hata huwezi kukula, ambaye inakufanya hata huwezi kuishi, ambaye inakufanya unatembea kwa waganga na wachawi, ambaye inakufuata usiku haulali, unasabua mabati kuanzia ya kwanza hadi mwisho, unasikia kila kitu ambacho kinafanyika huko nje. Hiyo mzigo ambayo inakukosesha amani ya kulala, rafiki, ni masaa ya kusimama kwa miguu yako. Kama ni watoto unataka, ni Mungu anapeana. Kama ni ndoa unataka, ni Mungu anapeana. Kama ni pesa unataka, ni Mungu anapeana. Anasema nipe hiyo mzigo yako ambaye ni mzito, na mimi nikupatie iliyo rahisi. Iliyo rahisi nikupatie haja ya moyo wako, iliyo rahisi nikufungulie milango yako, iliyo rahisi kila ambacho ni kigumu nikifanye kuwa kiepesi, maana neno lake linasema hakuna kitu kigumu machoni pa Bwana Yesu. Bwana Yesu ketie kwenye kiti cha enzi cha juu sana. Asubuhi ya leo Baba, ninakurudishia shukurani Bwana wangu, ni kwa sababu peke yako unastahili kuabudiwa na tena kuinuliwa. Ni kwa sababu ya asubuhi ya leo Jehova, kuna kufananishwa na kulinganishwa na wewe. Ni kwa sababu asubuhi ya leo Baba umetukuka jamani. Ni kwa sababu asubuhi ya leo Baba ulinganishwi na mtu yoyote. Angalia sisi wanadamu tumekuwa na mizigo mbalimbali, wengine wetu tumeingia katika maabudu, tumeingia katika maombezi, lakini mizigo zetu katika mioyo zetu tunalia Baba, mioyo zetu zinatoa machozi, zinatoa damu, maana zimejaa vidonda vya uchongo. Mzigo ambayo iko ndani ya mioyo zetu Baba ni mizigo ambayo hatutaki hata kuambia watu jamani. Baba, asubuhi ya leo ninaleta mbele zako Jehova Ebeneza, uketie kwenye kiti cha enzi, ninakupenda asubuhi ya leo, maana unasema katika neno lako ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Baba, tumesumbuka sana Baba, tumetangatanga sana, mara kwa waganga, mara kwa wachawi, wengine wamechanja chanja mili zetu Baba, kwa sababu kuna watu wametembea Bwana wangu, wako na ugonjwa usio na tiba Jehova, wako na maalsa, mapresha Baba, madawa kwa nyumba yao utafikiria wao ni chemist. Asubuhi ya leo Jehova, wakiwa kwa magari zao Baba wamebeba madawa, wakiwa kwa ofisi zao wamebeba madawa, wakiwa kwa kazi zao wamebeba madawa. Ni kwa sababu mzigo ya ugonjwa imewalemea. Ebeneza, mzigo ya wagonjwa imewalemea. Wengine hawatulii Baba, walikula sumu, wengine wanapitia hali ngumu Jehova. Hiyo mzigo wanaona ni kana kwamba wanachungulia kaburi, hiyo mzigo wanaona ni kana kwamba wanachungulia jeneza. Asubuhi ya leo Baba, uketie kwenye kiti cha enzi, kila mzigo ya magonjwa ambayo imetawala watoto wako, kila mzigo ambayo inasambaa kwa kasi na kwa polepole, kila mzigo ambayo inakosesha watoto wako amani dadi, wamekosa hata appetite ya kukula Jehova. Wengine wao wanameza dawa ya Piriton ndio wapate usingizi, ili hali hata dawa pia iwapatie usingizi. Asubuhi ya leo Jehova Elishadai, mzigo ya ugonjwa ya ukimwi, mzigo ya ugonjwa ya ukimwi.
Anaona ni kana kwamba yeye anaishi dunia na bahati nasibu. Asubuhi ya leo nyosha mkono unaotibu. Bwana Yesu, unaponya, unaponya, unaponya. Unasema yeyote naye mzigo na akaulete kwangu. Haijalishi ni mzigo ambaye daktari anasema haiwezi pona. Haijalishi ni mzigo ambaye Mungu amesema sijui kitu gani jamani. Ameenda kwa mganga, mganga akamwambia mambo yake. Mungu wangu, ninakuita masaa ya asubuhi, ingilia katikati Jehova Shalom. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine ana mzigo ya kufungwa, anasema mume wangu amefungwa, hawezi ondoka mpaka malize kifungo ya miaka 10, miaka 20. Sijui watoto watakulaje, wataishije, watakaje. Ebeneza, mwingine amefungwa na ako na mimba. Asubuhi ya leo hiyo mzigo Baba, wewe hakuna kinachokushinda. Ninakutuma kabebe hiyo mizigo masaa haya Baba, kabebe, kabebe, kabebe mizigo ambayo inatesa watoto wako, mizigo ambayo inawasumbua Jehova, mizigo ambayo yamekuwa kizungumkuti kwa maisha ya watoto wako, mizigo ambayo wamekosa waende wapi warudi wapi Baba. Asubuhi ya leo Bwana wa majeshi ninakuita. Kuna mtu ananisikiliza masaa ya asubuhi, amehangaika, amezunguka kila kona, amekunywa madawa ya kienyeji hajapata mtoto, ametafuta ndoa hajapata ndoa, ametafuta kazi hajapata kazi, ametafuta pesa hajapata pesa. Baba, nyoosha mkono wako wa ajabu. Ndani hakuna kinachokushinda Bwana. Ninapokuomba asubuhi ya leo umesema leteni, leteni kwangu. Baba, tunabeba mizigo zote Baba, boma nyingine Bwana, ukienda kwa hizo maboma, mizigo ya matanga, mizigo ya makaburi, utafikiria ni decoration wanafanya Baba. Kaburi, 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 kaburi imejaa, imepangana. Wamepanga kaburi kuanzia ya babu wa babu wa babu, wakaleta ya nyanya wa nyanya wa nyanya wa nyanya. Wamepanga makaburi Baba, na zaidi ya yote tena wamepiga plaster. Kuna ile nya wameplast tu, kuna ingine wameweka tiles Baba, wamedecorate makaburi kwa boma. Hiyo mizigo ya makaburi Jehova, imefika wakati wengine wanaanza kuogopa, wanashindwa ni nani sasa ndo anafuata, ni nani sasa ndo atakuja tena baada ya huyu ambaye amekufa. Baba, imekuwa ni kama ni kupeana na vijiti. Ebeneza, katika jina la Yesu, hiyo mzigo inabeba mzigo ya makaburi kwa boma ya watu kwako Baba, mizigo ya matanga, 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 matanga Baba, katika jina la Yesu komesha kila roho ya matanga ya makaburi, komesha kila roho ya magonjwa Baba, kabebe kila roho ya mauti dadi, kabebe. Yesu, ninakuita masaa ya asubuhi. Angalia huyo baba, angalia huyo mama, angalia huyo kijana, angalia huyo ndugu, angalia mzee Baba. Ebeneza, ninakuita Bwana wangu, Mungu mpeanaji, mtetezi, kiongozi unayejua masikitiko yetu na mizigo yetu Baba, hata kabla hatujakuambia Bwana Yesu najua. Ninaombea Baba kila mmoja na shida yake, haijalishi ni shida aina gani. Asubuhi ya leo Jehova, ninakuomba Baba, shuka kwa nguvu zako Dadi, shuka kwa neema yako Bwana Yesu, shuka kwa Roho Mtakatifu Baba, shuka kwa uwezo wako Bwana wangu, shuka kwa mamlaka yako Jehova. Watu wana mizigo mingi Baba, watu wana mizigo tofauti tofauti, wengine kwa sababu ya mizigo ya stress leo hii wamekuwa na ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mizigo ya stress Baba, wameshikwa na pressure, wengine wameshikwa na vidonda vya tumbo, yani ulcer. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema ya kwamba leteni ninyi nyote mizigo zenu, leteni kwangu, haja zenyu leteni kwangu, masumbuko yenyu leteni kwangu. Umesema mnaolemewa pia na hali leteni kwangu, uchumi wa taifa leteni kwangu, Ya kaunti ya Busia leteni kwangu. Viongozi wa Busia tunakuletea Baba. Jehova, shuka ukatawale kila mmoja. Ebeneza mizigo zote Baba. Kila mtu ako na mzigo tofauti tofauti. Kuna wengine wana mzigo ya school fees Baba. Kuna wengine wamechoka kuishi kwa ploti, wanataka kupata maboma zao. Kuna wengine mabwana zao waliwafukuza, hawajawafuata, hawajawarudia Baba. Kuna wengine wamekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 20 hawajapata mtoto. Asubuhi ya leo Baba, hakuna jambo linalokushinda Mungu wangu. Umesema leta mzigo, haijalishi ni kubwa ama ni ndogo. Umesema leteni mizigo, leteni mizigo. Inamaanisha si moja, inamaanisha sio nusu, inamaanisha hata kama ni 1,000, leta mzigo.